Mtazamaji wa Mlimani TV toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu katika Mlimani Leo asubuhi. Na sasa ni wasaa wa Jahara. Kama ndo unajiunga nasi, Jahara ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali yanayojiri hapa nchini. Lakini katika wakati huu tukiwa kwenye wiki ya mwisho kabisa kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25, Jumapili ambayo ilisubiriwa kwa hamu kubwa sana na Watanzania, Jumapili ya tarehe 25 ambapo madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pasi kusahau kule Tanzania visiwani, na maanisha Zanzibar, ambako rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar atakuwa anachaguliwa pamoja na wale wa bunge ambao ni wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, nao watakuwa wanapata fursa ya kuchaguliwa. Sasa tunaendelea na mjadala hii, lakini sasa ni wakati wa kuipa nafasi siasa zaidi, kwa sababu wanasiasa ndo wanaomba ridhaa ya wananchi kuwawakilisha katika sehemu mbalimbali. Studioni kwa leo ninaye mgeni wangu Bwana Mohamed Muya, yeye mgombea udiwani katika kata ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, tukiangalia zaidi kuhusiana na miisho hii ya kampeni. Leo ni siku tatu zimebaki, tunakwenda kuona yeye vipaumbele vyake amejidhatiti vipi katika kuendana na nguvu ya uchaguzi huu ambayo naona kwa kweli inakwenda kuhitimishwa muda sio mrefu. Bwana Mohamed, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Ndio.
Labda kwa kuanza, naona siku zinakwenda kwao, siku zimeshakimbia kweli kweli. Unazionaje siku hizi mwisho mwisho wa kampeni, kampeni zimeendaje mpaka tunapokwenda kuhitimisha sasa hivi?
Ni kweli siku zimekaribia, zimebaki siku chache sana. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya mambo ya boom boom.
Naam. Labda kampeni wewe unazionaje toka zilipoanza, tume ilipotangaza kampeni zianze, wewe mwelekeo unaonaje upepo huu wa kampeni? Kuna nafasi ya Waswahili wanasema kutusua?
Of course nafasi ya kutusua ipo kwa sababu changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo kama changamoto nyingi sana, changamoto lazima tuziongelee, hasa kwa chama ambacho kinatawala. Tuwezi kukwepa changamoto hizi kwa kuwa sisi vyama vingine kama ACT vimejizatiti kuja kuchukua nchi na kuboresha changamoto hizi kutoka zilipokuwa na kufanya ziwe bora zaidi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Labda kwa vipaumbele ambavyo unaona kwamba katika kata ya Mwananyamala ninataka nifanye vitu fulani fulani, 1 2 3, ambavyo vitakuwa msingi wa kukupa turufu ya wewe kuwa diwani wa kata ya Mwananyamala ambavyo watu wengine hawana. Wewe unadhani ni vitu gani ambavyo watu wa Mwananyamala wanahitaji zaidi, kwa hivyo unavisimamia na unaweza kupata ridhaa ya wananchi wa Mwananyamala?
Vizuri, kata Mwananyamala ina changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ikiwepo kata Mwananyamala kuna vijana wengi sana wasiokuwa na ajira. Kata Mwananyamala kuna changamoto nyingi sana za hospitali ya Mwananyamala. Kata Mwananyamala kuna changamoto nyingi sana za miundombinu. Kata Mwananyamala pia kuna changamoto nyingi sana za masuala ya usafi. Sema kusema miundombinu na usafi kwa ujumla.
Ndio.
Pia kuna changamoto nyingi sana za masuala ya kuboresha mazingira ya kata. Changamoto nyingine ni kuwa sasa hivi tunahitaji ubunifu mkubwa sana katika kutafuta masuala kama ya ajira kwa vijana.
Ndio.
Vijana wengi wamekuwa hawana kazi. Na vijana wengi hawa tunawaona mitaani ni vijana ambao wana vipawa mbalimbali.
Ndio.
Sasa nimezungumzia ajira kwa sababu nafahamu kama kata ya Mwananyamala kuna vijana wengi sana ambao wana vipaji mbalimbali na ambapo Mwananyamala kuna sehemu nyingi sana ambapo zinaweza kutumika kama centers za kuweza kutafiti na kujua vipaji, kuvumbua vipaji mbalimbali vya vijana na kushirikiana na wataalamu Kuwawezesha wale vijana kuwatafutia ajira kulingana na vipaji walivyokuwa navyo au fani walizokuwa nazo.
Na. Labda kwa kuangalia hapa kwenye vijana na ajira, tunajua kweli ni tatizo kubwa la vijana kutokuwa na ajira. Umezungumzia pia swala la ubunifu kwamba unakuta vijana na vipaji, lakini ubunifu ile wa kutengeneza zile ajira za kushikika za kuwafanya mkono ingie kinywani au penginepo wafanye shughuli za maendeleo inakuwa ni vigumu. Mipango yako ni ipi katika kuangalia kwamba vijana walio na vipaji wanapata fursa ya kujiendeleza ili waweze kujiajiri wenyewe na mwisho wa siku watu wa Mwananyamala waone kuna heri ya kuwa na kiongozi ambaye ametusimamia masuala yetu?
Kwa sababu unakuta kitu kikubwa ni kuwa Watanzania wengi au vijana wengi wanakosa ajira kwa kukosa maarifa na stadi za kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana, maeneo kama kata Mwananyamala ambapo yanaweza kutumika kwa ajili ya kutengeneza viwanja vya kisasa, kama tulivyoona mfano wa kiwanja cha Kidongo Chekundu ambapo vijana wanaweza kuparticipate michezo, na unapowaboreshea vijana mazingira, ukawekea pale carpet fulani, ukawekea pale centers mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zina link na vijana kugundua vipaji vyao na vile vipaji kuweza kuwatafutia namna ya kuwawezesha ndani na nje ya nchi kuweza kuwapush katika vipaji vyao, kwa sababu vijana wa mtaani wasidharauliwe, kwa sababu vijana wa mtaani wengi wana vitu vingi sana vikubwa, lakini kumekuwa kama na negative attitude kuona vijana wengi wa mtaani ni kama watu ambao hawana mpango wote.
Mm. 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 Mm.
Wako vijana wengi sana wana fani sana, fani nzuri sana, amazing kabisa.
Mm. Mm.
Yaani kuna kijana labda anaweza akawa na ujuzi mfano kuweza kuchora wewe kama ulivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kitu sio kitu kidogo. Kwa hiyo yule mtu anatakiwa angaliwe kwa namna gani anaweza kusaidiwa, kile kipaji chake kikamsaidia na kikacreate ajira.
Mm. Mm.
Tumeona kama mchezaji wa kikapu
Mm.
ndugu yetu Thabit yuko Marekani, na sometimes anakuja hapa anafanya kliniki mbalimbali na amekuwa ni chachu labda ya vijana wengine kumfuata na kumuiga.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo vipaji ni ajira, unaona.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivi serikali inatakiwa iangalie sana, kwa sababu maeneo kama kata Mwananyamala ndio grassroots, ndio kuna watu, ndio kuna potential.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa imefika wakati wa kuleta wataalamu mbalimbali wa kuwekeza maeneo hayo kwa wataalamu mbalimbali ambao watakuwa wanawatafuta na wanawezesha vile vipaji kwenda mbele.
Mm. Naam. Umezungumzia hapo kwamba ukitolea mfano wa Kidongo Chekundu, sasa hivi kuna sehemu park nzuri ambayo vijana watakuwa wana kwenda pale kwa ajili ya kufunzwa, lakini pia ukazungumzia kama mchezaji wa basketball kama Hasheem Thabeet huwa anakuja wanafanya clinic. We ukataka serikali iliangalie, wewe ukiwa kama ukipata nafasi ya kuongoza, ukiwa kama kiongozi utafanyaje hapa ili uwepo kama daraja la kuunganisha vijana ambao wana vipaji alafu na serikali ili waweze au na wadau wengine ili vijana waweze kuipata hiyo fursa kwa urahisi zaidi ukiwa kama kiongozi wao?
Of course unapokuwa diwani unakuwa tayari, unakuwa na opportunity, unakuwa uko tayari katika mabaraza ya halmashauri, unapata opportunity wa kuwa na exposure tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ile exposure wewe inakupa uwezo wa kuweza kupata misaada mbalimbali. Unaweza kutafuta misaada ndani ya nchi, nje ya nchi, kata husika, ya kuweza kuwasaidia vijana kwa kushirikiana nao kwa karibu.
Mm. Mm. Naam.